Amani ya kweli.
Yesu Kristo, kila kazi ya adui naiharibu kwa damu ya Yesu. Natamka kwa huru. Bwana amekuwa yamarikosekete rubabosaka matoribosika mashamas kurabashikete kwa jina la Yesu. Achia maisha yetu, achia, achia kwa jina la Yesu.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Wamekosa utii ya kulitii neno la Mungu, wakajikuta wamemsikiliza shetani. Kamleta mtoto huyu mwenye nguvu apambane na wachawi wanaotutesa, apambane na magonjwa yanayokutesa, apambane na nguvu ya dhambi, atuweke huru. Yeye ni Mungu atupae nguvu, kwa sababu ana nguvu, anatupa nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ana nguvu, kila aliyemkimbilia anapewa nguvu. Ndio maana leo hamuonewi. Ukilala unakoroma kama mtoto mdogo. Kule kufinywa finywa na kusidira kupelekwa nje hakupo tena. Oh, mpe Yesu makofi na vigelegele. Mshangilie huyu mwanaume. Nilikuwa naongea na Chua. Ameenda Dodoma, mahali anapokaa, yaani mimi nishangaa hapa hapa Dodoma. Karibia na kule kwenye Mirembe. Amekaa kule. Anasema kuna mwanajeshi na mke wake wamekaa pale. Kila wakilala wanajikuta wako nje. Wachawi waogopi hata wanajeshi. Hii ni shida. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kumbe Yesu, kumbe mchawi anamwogopa mtoto mwenye nini? Mwenye nguvu. Chua amekaa wiki, mwezi. Wakamwambia vipi? Wewe unaweza kulala humu na watoto wako wanarukaruka tena wana furaha. Wakaanza kumwambia jinsi wanavyolazwa nje. Kulikuwa na mchungaji yuko pale ana kanisa dogo. Hata kama ni dogo, kanisa hata likiwa la mtu mmoja, hatuonewi na wachawi. Nasema hatuonewi na wachawi. Nasema hatuonewi na wachawi. Nasema hatuonewi na wachawi. Yule mchungaji anaye analazwa nje. Pale mtu anasema hata wachungaji wetu wanalazwa nje. Kumbe hawajampokea huyu Mungu mwenye nini? Mwenye nguvu. Huyu ana nguvu Bwana. Hatulazwi nje sisi. Mwambie jirani yako hatulazwi nje. Hatulazwi nje. Huyu Mungu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 ndiye Mungu atupae nguvu ya kupata utajiri. Na kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 huyu Mungu anasema nitaamuru baraka zitakujilia na kufanyaje? Na kukupata. Ana nguvu ya kuamuru na asipotei njia. Sababu mwenye nguvu akisema inakuwa. Yesu, mnamjua rais wa Tanzania? Si mnajua? Akitamka kitu pale juu, kila kitu kinatii. Ana nguvu yale mamlaka aliyopewa. Yesu, huyu mtoto ambaye tumepewa, huyu mwanamume tuliyepewa, anaitwa hivi Mungu mwenye nguvu. Yake ni Baba wa milele. Tulikuwa na mababa wengi, mimi baba yangu alishakufa. Tulikuwa na mababa wengi waliotuzaa kwa mili, wanakwenda, lakini huyu baba, huyu mtoto aliyezaliwa tunayemwazimisha leo, akiwa baba kwenye maisha yako, maana yake maisha yako atakuwa ni ya milele, na ni milele kwenye raha na furaha. Anakuwa na wewe hapa, na ukilala anakuwa na wewe mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tutamkuta huyo mtoto kule ndiye mwenyewe atakayekuwa nuru na jua. Ni baba wa Lakini ni mfalme wa amani. Majina yake, haya majina kwanza ni ajabu. Haya majina, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, ni mshauri wa ajabu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Yohana 14:27. Amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, si kama ulimwengu utoavyo. Yeye ni mfalme wa amani. Ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, anakupa amani. Kama una Yesu hauna amani. Hata ukacheza na sisi, ukaruka na sisi, yeye huna amani. Huna amani. Amani ambayo haiondolewi na kitu chochote ni amani ya Yesu. Amani ya Yesu, ujapozungukwa na njaa bado na amani. Ujapozungukwa na simba bado na amani. Ujapozungukwa na magonjwa bado na amani. Juzi tulikuwa tunajifunza kwamba kila teso lina kusudi. Bwana anaporuhusu mateso kama kipindi cha Ayubu, bado amani ya Kristo inakufunika. Ni amani ambayo haipatikani kwa fedha, amani ambayo haipatikani kwa kitu chochote. Wako watu matajiri wanakaa kwenye majumba ya ghorofa juu. Kukaa kwenye ghorofa si mbaya, lakini ukae ukiwa na huyu mtoto, lakini wana kila kitu, hawana amani. Ukikosa amani, mlango wa mateso unakuja. Amani yako tu inafanya mifupa ijae furaha, mwili wako unakaa vizuri. Amani yake anapotupa inapita amani ya dunia hii, inapita amani ya fedha. Yesu Kristo, huyu mtoto ana amani ipitayo akili zetu. Huwezi ukamwelezea mtu amani ya Yesu ilivyo akakuelewa, ila aliye ndani ya Yesu ndio mkizungumza mnaelewana, maana ni mambo ya rohoni sana. Ni amani ya, yani ambayo huwezi kumwambia mtu ni nzuri mno, ni nzuri mno. Haleluya, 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 haleluya. Hii amani ni ajabu. Yesu yuko kwenye tufani, amekaa kwenye chombo, anaelekea Gerasa. Ghafla tufani, maji yanajaa kwenye chombo. Petro amechukua bakuli anamwaga nje, Yohana nje, kila mtu anamwaga maji nje. Chombo kinapigwa, kinapigwa. Yesu ameweka mto. Alafu amelala kaisahau, akaweka mguu mmoja pembeni namna hii, akaweka mwingine pembeni, alafu anakoroma. Wakamfuata, Bwana, tunaangamia. Kwani sisi kupaswa alipoinuka akaikemea. Lakini hebu tazama neno lako. Katikati ya tufani Yesu akamsema alikuwa na amani ya Mungu ndani yake. Bwana akupe amani. Bwana akupe amani. Yesu Kristo akupe amani. Haleluya. Haleluya. Yohana 3:16. Utasoma nyumbani. Jinsi alipoacha upendo wa Mungu uliomsukuma akamleta Yesu kwa ajili yetu. Kila mwaminifu asipotee. Kama una Yesu leo, ukimwamini Bwana, huyu mtoto atakuwa mlinzi kwenye maisha yako, maana ana nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu Kristo ni ufunuo uliofunua upendo wa Mungu kwetu. Huyu mtoto alipokuja ni ufunuo wa Mungu uliofunuliwa kwetu kuonyesha ule upendo wa Mungu kwangu na kwako. Ndio maana Mungu wetu ni upendo. Akamleta mwanaye ambaye ni upendo katikati yetu kuonyesha maumivu ya Mungu anapokuwa mbali na mimi na wewe. Alipomleta asulubiwe, aondoe kiambasa ili turudi tena kwenye ule ushirika na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mathayo 28:18 anasema hivi, Yesu akaja kwao, yani kwetu. Yesu akaja kwetu akasema nasi. Hivi anasema na sisi leo. Yesu amekuja huyu mtoto kwetu, maana ametoka mbinguni. Akasema nasi, akituambia amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Maana yake ana uwezo wote mbinguni, Na duniani. Alafu akawaambia enendeni, akawavika ule uwezo. Bwana amenivika uwezo, amekuvika uwezo. Sasa kwenda na kuwakusanya wengi wamjue huyu mtoto aliyezaliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Wakorintho wa kwanza 15:25. Wakorintho wa kwanza 15:25. Maana sharti Yesu amiliki mtoto. Maana sharti amiliki yeye. Maana sharti amiliki yeye. Hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Maana sharti amiliki yeye, hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake, ambaye adui wa mwisho ni mauti. Mungu ni sharti amiliki mtoto, amiliki yeye, hata aweke maadui zake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho ni mauti. Magonjwa ni adui wa Mungu. Magonjwa ni adui, ni adui wa Mungu. Mungu alipoumba hakuruhusu magonjwa, lakini alipoleta huyu mtoto tayari anapigana na maadui ili aniweke huru, akuweke huru wewe. Ndio maana kwa sababu alipewa mamlaka yote mbinguni na duniani, cha kwanza alianza kutembea na kuhubiri. Ndio maana kwenye kitabu cha Matendo 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, ili afanye nini? Naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote waliolemewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja na Mungu alikuwa pamoja naye. Kazi yake Mungu alimpaka mafuta na nguvu, akitembea huku na huku akiwaponya wote waliolemewa na Ibilisi. Wote. Shetani hana nguvu. Wamekwambia ya kwamba hauponi, kwa huyu Mungu mwenye nguvu hapo kagonjwa ni kama kavumbi kembamba, akipuliza tu kinaondoka. Alipoenda Betania, Lazaro amekaa siku 4 kaburini, ananuka. Dada yake ananuka sasa. Sasa sikukwambia ukiamini utaamini utukufu wa Mungu, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Walipoliondoa jiwe, mauti ilikimbia, maana ni adui wa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mauti ilikimbia, Lazaro akatoka kwenye kaburi. Mauti ilikimbia, mwanaume akatoka na rukaruka. Bwana akaondoka kwenye ile shimo la mauti. Bwana akaondoka kwenye ile shimo la magonjwa. Bwana akaondoka kwenye ile shimo la maskini. Kila shimo ambalo umo, Yesu akuondoe humo. Amepewa uwezo, amepewa mamlaka, ana nguvu. Na Mungu akampaka mafuta, akizunguka huku na huku, akiponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Vichaa walipata akili, wakoma walitakaswa, vipofu waliona kama Bartimayo. Kipindi alipovaa mwili huu mtoto, ilikuwa ni furaha kwenye viunga vyote vya Yerusalemu. Leo ni zaidi. Nasema leo ni zaidi. Nasema leo ni zaidi. Nasema leo ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 45:3 anasema jifunge upanga wako pajani. Zaburi 43 mstari wa 3, 45 mstari wa 3. Jifunge upanga wako pajani. Mungu anazungumza na mimi, anazungumza na wewe. Wewe unafahamu mateso unayopitia. Leo amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Anasema jifunge upanga wako pajani, wewe uliye hodari, utukufu ni wako Na fahari ni yako. Anasema jifunge upanga wako pajani, wewe ulio hodari. Nani ambaye ni hodari hapo? Hakuna hodari ambaye ni hodari anyooshe mkono. Bwana anasema jifunge upanga wako wapi? Pajani hapa. Wewe ulio hodari. Kwa nini? Ni vita. Uliyempokea na nguvu, uliyempokea ni Baba wa milele, uliyempokea anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, aliyezunguka kwenye miji na vijiji akihubiri na kufundisha na kuponya magonjwa yote. Yeye ndiye umempokea, yeye amekupa nguvu. Anasema hivi, jifunge upanga wako pajani, aliye hodari. Kwa nini? Kwa ajili ya kupigana vita. Bwana anasema tumpige shetani. Tunampigaje? Tuna silaha tumejifunga, tunasimama kuvipiga vita. Bwana anazungumza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mpaka wa pili. Taona mbele Musa alipoingia sasa, anaanza kuzungumza na Waisraeli pale Moabu ili watie moyo, amkabidhi Joshua kazi. Anamwambia jinsi alivyomuua Sihoni, wafalme wawili wenye nguvu. Mmoja kitanda chake ni mikono 9 kwenda mbele, kwa upana mikono 4. Kitanda cha mtu mmoja mkono ni hivi, mikono 9. Kitanda cha mmoja. Kuna mfalme anaitwa Ogu na mwingine anaitwa Sihoni. Ukisoma utaona hao wafalme walikuwa na nguvu. Mmoja alikuwa na miji mikubwa 60, yote miji yenye maboma. Bado miji mingine ambayo haikuwa na maboma. Musa ameitakabali. Mungu anamwambia baada ya kuvuka Moabu akawavuka Waamoni. Bwana anamwambia ingia umiliki, maana tayari nimeshamweka Ogu mbele yako, lakini ingia ushindane. Lazima uingie ushindane. Gideoni wa Midiani amewekwa watu 300 wakatengeneza silaha zao, maana yake ni vyombo kama vibuyu, weka ndani yake mienge. Wanasema maana upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni. Wameingia kushindana. Walipoingia kushindana, wale watu Mungu akashuka, wakaona wenyewe. Ingia ujifunge upanga wako pajani, wewe ulio hodari. Jifunge upanga wako pajani, wewe ulio hodari, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Aliye hodari, naongea na watu walio mahodari kwa ajili ya kupigana. Ingia ushindane. Nasema ingia ushindane. Unajua kinachomfunga mtoto wako asiwe kichwa. Bwana amesema tutakuwa mikia, tutakuwa vichwa, hatakuwa wa chini, tutakuwa wa juu. Lakini mtoto anakuja na matokeo ambayo ni zero, yanakuumiza moyo. Mama, umefika wakati wa kusimama kama Raheli. Raheli alifunga kitenge, akalia machozi, hakukubali kutulizwa kwa ajili ya watoto wake ambao hawapo, akajifunga upanga. Anadai, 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 anadai. Wewe unajua mateso unayopitia, wewe unajua huzuni unayopitia. Yupo mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume yuko katikati yetu. Hebu ingia, anasema vita sio vya kwetu, lakini lazima uingie ushindane. Hatua yako ya kwanza, Mungu anaingia ya pili. Hatua yako ya kwanza tu unaanza, Bwana anashusha ofisi yao. Nyakati wa Pili 20:20 utakuta walipoanza kumsifu Bwana, Mungu akashusha ofisi yao. Walipoanza kazi ya Mungu akashusha. Hebu jifunge upanga wako pajani. Bwana asifiwe. Jifunge. Yuko tayari? Mwangalie, yuko tayari? Yuko tayari? Tusimame. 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 Tumia huo upanga uliofunga pajani. Tumia huo upanga. Anasema Zaburi 43. Jifunge upanga wako pajani. Wewe ulio hodari. Wewe ulio hodari. Wewe hodari.
Mwambie Yesu uliyezaliwa mtoto mwanamume leo, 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 leo. Baba, katika jina la Yesu, wapo watu maadari mbele zangu, kama alimwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Wapo mashujaa mahali hapa Kristo, lakini Wamidiani wamewausuru. Kila walichokipata Bwana Midiani anakiteka, hata mashamba waliolima walileta mifugo wakabakiza jangwa. Yako maisha yako yamefanya kuwa jangwa, ndoa zetu zimekuwa kuwa jangwa, watoto wamefanya kuwa jangwa, shuleni wafanye vizuri. Baba, neno lako ni upanga ukatao kuwili. Neno lako lina nguvu, e Bwana. Neno lako ni kali kama upanga ukatao kuwili. Nalituma neno lako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo. Shetani na kupinga, Bwana wa majeshi, upanga wa neno lako na utumia. Natamka afya, natamka uzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina kila kilichoinuka leo nakiangusha kwa jina la Yesu. Kila kifungo na ikata kwa upanga wa Yesu. Kila nira nauliza mafuta ya Roho Mtakatifu na kuja kila nira kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Abiyesu ya baraka zangu na mtawanya kwa njia saba. Shetani achia kwa jina la Yesu. Yesu aliye njia, kweli na uzima, aliye baraka yetu. Bwana, njia hiyo ya baraka ikawe wazi. Shetani asiye na mkataa kwa jina la Yesu. Je, uponyaji wa wazi kwa jina la Yesu. Je, wa uzazi Baba, umesema ni tasa, natamka kwamba ni Mungu utaye watoto, kwamba kuna tasa, natamka tumbo lifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kutumikishwa na ndoto za adui, Baba nakataa. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Natamka miili ya watoto wa Bwana ambaye Yesu amezaliwa ndani yao ni hekalu. Shetani unafungwa kuwatumikisha kwa jina la Yesu. Pepo kipofu, achia ya macho, achia. Bwana aliyefungua macho yupo, ana nguvu Yesu Kristo. Bwana, pita kwa uweza na nguvu zako kwa jina la, nataka kuona vizuri, nataka kuona vizuri, nataka kuona vizuri, nataka kuona vizuri kwa jina la Yesu. Kataa upofu, kataa wa uvimbe, wa mwili uondoke. Kila upande asiyopanda macho mbinguni litangolewa. Hilo panda ambalo amepanda usiku ulipolala leo ling'oe kwa jina la Yesu, ling'oe kwa jina la Yesu, ling'oe kwa jina la Yesu, ling'oe kwa jina la Yesu. Wewe unayejifunga upanga pajani, ingia vitani kwa jina la Yesu. Natamka Bwana kupe kuona kwa jina la Yesu Kristo. Kila upande la upofu na ng'oa kwa damu Yesu na kwa mkono wa Bwana wenye nguvu hodari, na haribu upofu uondoke. Yesu Kristo, finyaga macho ya viziwi, kuona sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Toka kwenye maisha ya viziwi, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya adui na ya mwili iondoke kwa jina la Yesu. Yesu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, anamiliki na kutawala. Marobosheke riko rikasaka yamariko sekete rurabosaka mato ribosika mashemasi kurabashikete kwa jina la Yesu. Achia maisha yetu, achia, achia kwa jina la Yesu. Yesu amezaliwa, Yesu amezaliwa, Yesu amezaliwa kuja kuweka watu huru. Toka kwenye maisha yetu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tumia upanga, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako kwa jina la Yesu. Hebu tumia upanga, upanga usiache kumwaga damu. Shetani Kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu. Wewe pepo hapo ulipojificha, neno la Bwana ni moto, nauliza moto ushuke hapo ulipo. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya adui na haribu kwa nguvu ya msalaba kwa Yesu Kristo, natamka kwa huru. Tumia upanga, tumia upanga uliopewa. Neno la Bwana ni upanga. Tumia neno la Bwana rika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka! Moto, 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 moto! Rabosa ribosika, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Pepo mchafu na kuapisha moto, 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 moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana anasema tumia upanga ulio ndani na tumia upanga kumteka binti huyu na nguvu za giza kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia, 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 achia kila nguvu ya adui na haribu kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Pepo toka, toka, pepo kifafa na kuapisha kwa moto, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu na iharibu kwa damu ya Yesu. Kila ufalme wa nguvu za giza na haribu kwa ufalme wa Yesu na kuapisha, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo aliyezaliwa mtoto mwanamume mwenye uweza begani mwake akuweke huru kwa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu natamka kuwekwa huru na Yesu Kristo. Kila kazi ya adui na iharibu kwa damu ya Yesu, natamka kuwekwa huru. Bwana amekuja kutuweka huru. Shetani tele, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, tumia huo upanga, tumia huo upanga, tumia huo upanga kwa jina la Yesu. Wewe ni hodari katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu nauliza moto kuanzia utosini mpaka wewe mguu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Tumia huo upanga, kata kazi za shetani, haribu ufalme wa ibilisi. Wewe mwenye upanga jifungie pajani, funga huo upanga ulio hodari, ingia utetee nyumba yako, tetea watoto wako, tetea kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka akili zifunguke. Shetani uliyemwona mtoto huyu na kuapisha, achia akili yake, achia ufahamu wake, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumia huo upanga, tumia huo upanga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Bwana akuweke huru, Bwana iponye ndoa yako, Bwana aponye kazi ya mikono yako, Bwana aponye tumbo lako la uzazi, Bwana aponye kwa jina la Yesu. Maisha yako ya kiroho yainuliwe. Bwana akuondoe kwenye jangwa, Bwana achilie Kazi za ibilisi. Yupo katikati yetu mtoto aliyezaliwa kujaribu kazi za shetani. Tumia upanga wa neno la Bwana, tumia neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sheketelebosa ribosikata. Tumia upanga, tumia upanga wa neno la Bwana kwa jina la Yesu. Tumia upanga, tumia upanga, tumia upanga uliopewa na Bwana. Yupo mtoto katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Bwana akustawishe kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la kila upande wa adui na kuapisha cha maisha. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu. Neno la Bwana na upanga ukatao kuwili na kata kazi za adui na ziharibu kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kuapisha cha maisha. Toka, toka, toka! Baba, neema yako, nguvu mtie, mwinue, mtie nguvu, simama kwenye yale anayepitia hivyo. Neema yako Kristo. Tumia upanga uliopewa, tumia upanga, tumia upanga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, na kuapisha achia maisha mama huyo, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake. Martha, Martha, mweke mikono huyo, kemea nguvu zote. Martha anakuambia mwombee huyo, mkamate, mkumbatie. Nimekwambia mkumbatie, kemea nguvu, kemea magonjwa, kemea, kemea, kemea Martha, kemea, kemea, kemea. Nasema kemea, tumia upanga, tumia upanga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo, na kuapisha kwa damu ya Yesu, na kuapisha kwa mamlaka niliyopewa mbinguni na duniani, achia maisha ya binti huyu. Umejificha, moto wa Bwana ushuke juu yao. Achia, achia, weka mkono, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Pepo toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba natamka baraka, Baba natamka ulinzi, Baba natamka kibali na upendeleo. Baba, nyumba yake ibarikiwe, ijae amani na furaha kwa jina la Yesu. Tembelea ndoa yake, tembelea uzao wake kwa jina la Yesu. Tembelea kazi ya mikono yake, Mwinue kiroho, mpake mafuta. Roho uliye mwalimu, fundisha mshauri mkuu namna kutoka na kuingia kwa jina la Yesu. Kila kazi ya adui toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya mizimu naharibu kwa damu ya Yesu, naharibu na mtenga na nguvu za giza, natamka uzima na afya njema kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wewe pepo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Upanga wa Bwana na upanga wa Yesu na kuapisha wewe pepo mizimu, toka, toka uchawi, toka, toka kila pando la adui, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Baba, natamka neema kwako wewe uliye kiongozi njia, muongoze kwenye njia za baraka. Bwana, baraka zako zisizotokana na majuto ziwe halisi ndani ya mtumwa wako. Mwinuliwe tena kazi, uaminifu na utii. Bariki kazi ya mikono yake, bariki uzao tumbo lake kwa jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina.
Hallelujah. Hallelujah. Heri ni jina.
Haleluya, mshangilie Yesu, haleluya. Haleluya, mshangilie Yesu, huyo mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, yeye ana nguvu za ajabu. Mshangilie Yesu, haleluya. Nasema mshangilie Bwana Yesu, haleluya.
Begani mwake. Yeye akikushauri huwezi kupotea njia. Yeye akizaliwa kwako, ukizaliwa kwake, anasema ni baba wa milele. Haleluya, haleluya. Huyu mwanaume amezaliwa leo. Huyu mwanaume alikuwepo, anamtafuta mtu mmoja tu, anamwangalia mtu mmoja tu ambaye anasema, Baba, nataka uwe baba kwangu leo. Ambaye anasema, Baba, nataka nizaliwe kwako leo. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu. Nataka azaliwe ndani yangu. Mmoja anayetaka kuokoka, hebu nyosha mkono hapo ulipo, tukupe huyu Yesu. Nyosha mkono hapo ulipo, nyosha mkono hapo ulipo. Wewe nyosha tu, nyosha, wala usiogope. Nyosha, nataka huyu Yesu. Wala usiogope, wala usione aibu. Wewe nyosha. Mmoja yuko pale, mmoja yuko pale, mmoja yuko pale. Nyosha, wewe nyosha, nyosha. Nyosha. Kabisa, usipitwe siku hii ya leo. Nyosha kabisa. Ni mchana kweupe. Biblia inasema ukinionea aibu mbele za watu, nitakuonea aibu mbele za Baba yangu wa mbinguni. Nyosha sasa, kama unataka kabisa kwa moyo wa ndani. Yatosha mateso, yatosha kusumbuliwa. Nataka nikutane na huyu Yesu. Nyosha kabisa. Mungu pale, asante. Nyosha, nyosha. Asante. Asante. Huyu ujasiri wa ajabu. Nyosha, haya, simama wewe. Simama na miguu yako. Haya, simama. Njoo. Njoo. Kama kuna mwingine yuko hapo nyuma, njoo tukupe Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Biblia inasema ni furaha sana mbinguni. Hii furaha tunayofurahi ni cha mtoto. Hii furaha unayoona unapiga kelele ni cha mtoto. Biblia inasema iko furaha mbinguni. Malaika wameacha viti vya enzi, wanafurahi kwa ajili ya mmoja aliyepotea wakaonekana. Na kanuni ya mchungaji aliyekuwa anamsema hapa, anasema yuko radhi kuacha kondoo 99 kwenye nyika, akamtafuta mmoja, na akimpata kumweka mabegani, alafu mrudishe nyumbani. Akifika nyumbani anafanya sherehe. Bwana asifiwe. Kuna sherehe kubwa kwa ajili ya watu hao. Iko sherehe kubwa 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 kubwa. Haleluya, haleluya. Zaidi ya kula na kunywa, furaha kubwa. Mwenye dhambi mmoja akiokoka ni furaha kubwa sana. Bwana asifiwe. Hebu geukia huku wewe, piga magoti mbele za Bwana. Bwana akupe kiu yako, machozi yako. Bwana akupe haja ya moyo wako. Bwana asifiwe. Nyosha mkono wa kulia juu, mkono wa kushoto weka moyoni mwako. Fumba macho kwa kutoka ndani, kwa kumaanisha unayajua mateso, unaijua dhambi, unayajua mabaya na mema, na uliyatenda mabaya kuliko mema. Dhamiri yako ya ndani ni shahidi, wala hapana mtu anaweza kushuhudia. Mwenyewe unajishuhudia. Na Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni utaokoka. Sema maneno haya kuamini. Sema Bwana Yesu kwa sauti, kwa sauti. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo nimejua, nimejua wewe ni Baba wa milele.
Kuanzia leo nimejua wewe ni Baba wa milele.
Naomba Yesu uwe Baba kwangu, uwe Baba kwangu,
Naomba Yesu
Uwe baba kwangu, uwe mtoto wako,
niwe mtoto wako, unilinde, unitunze, unitunze kuanzia leo Ninatubu kila dhambi niliyotenda kwa kujua au kwa kutokujua.
Ninatubu kila dhambi niliyotenda kwa kujua au kwa kutokujua.
Kuanzia leo ninaomba unisamehe, unisamehe.
Ninaomba unisamehe, unisamehe.
Ninaacha dhambi, ninaacha dhambi niliyokutenda, niliyowatendea, unisamehe, nami ninawasamehe walionitendea.
Tetea, unisamehe, walionitendea,
Yesu uwasamehe pia, nami ninawasamehe.
uwasamehe, nami ninawasamehe.
Lifute jina langu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha hukumu na vitabu vya mauti.
Kwenye kitabu cha
Uliandike jina langu kwenye kitabu cha mbinguni, kwenye kitabu cha mwana kondoo. Kuanzia leo, kuanzia leo ninakuwa mtoto wako.
Kuanzia leo ninakuwa mtoto wako, unifundishe nami nitafundishika,
Unifundishe nami nitafundishika, unishauri nitayashika mashauri yako.
unishauri nitayashika mashauri yako.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uniongoze katika njia ya haki, unitoe kwenye mawazo ya kutenda mabaya.
Jina la Kwa jina la Yesu uniongoze katika njia za haki, unitoe kwenye mawazo ya kunena mabaya.
Ninayachukia mabaya.
Ninayachukia mabaya.
Ingia ndani mwangu, ufanye makao. Shetani na washirika wako wote ninawakataa kwa jina la Yesu.
Na washirika wako wote ninawakataa kwa jina la Yesu.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, Mungu, leo ni siku ya kuzaliwa kwako. Mungu, himidiwe kwa sababu umezaliwa ndani ya moyo wa mwanamke huyu. Baba, umfundishe, umtenge mbali na maonevu ya dhambi, kila teso, kila mafatilizi ya koo. Baba, aliyoteswa vyote leo anaviacha madhabahuni hapa. Wewe uliyebeba dhambi ya ulimwengu, uibebe dhambi yake na sikitiko lake, umwache awe huru mbali ya kuonewa, kwa jina la Yesu. Asionewe tena, kwa jina la Yesu. Asionewe tena, kwa jina la Yesu. Asionewe tena kwa njia yoyote iwayo, katika jina la Yesu. Baba Mungu, leo muache awe huru na machozi haya, Kristo Yesu. Wewe pepo maonevu, nakuambia kwa jina la Yesu, wewe pepo uliyemtesa, teketea ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo, toka ndani yake, uliyekamata tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye viuno, toka, toka, toka kwenye viuno vyake, toka, achia, akaondoke, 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 akaondoke. Moto kuteketeze, moto kuteketeze, moto kuteketeze, moto kuteketeze, moto kuteketeze, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kijana huyu Mungu, fanye kuwa chombo chako. Mateso asiteswe tena, Mungu asikumbuke tena aliyoteswa. Wewe shetani, wewe shetani, wewe pepo, inakuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Pepo ng'oka ndani yake, mateso ng'oka ndani yake, kila uonevu kwa jina la Yesu inakung'oa, ng'oka katika jina la Yesu. Baba, mfundishe kwa jina la Yesu.
Sayuni Kigogo TV.